Ado, sisi ni wataalamu wa kulima. Mimi pia ni mkulima wa nyanya, na bwana huyu naona ndo anaingia, ndio maana akajiita balozi mdogo. Mimi balozi mkubwa, yeye balozi mdogo. Tunatofautiana vyeo, lakini kazi yetu ni, ndio maana mnaona alikuwa anaamsha amsha hapa. Sawa kaka Adolf. Sasa wakulima, nachotaka kusema ni kwamba Mungu ameweka siri kubwa sana kwenye mafanikio ya binadamu. Sehemu ambayo wewe unaweza ukaidharau sana ndio sehemu ambayo Mungu ameficha maarifa ya fedha. Ndio maana hata ukiangalia vitabu vya dini vingi vinazungumzia umaskini kama ni laana, kwa sababu Mungu hajamleta mtu duniani awe maskini. Kwa hiyo anakuwa anaficha maarifa sehemu ndogo. Sasa wewe hebu angalia, unapanda punje moja ya nyanya, alafu ule mti ukihudumia vizuri unapata kilo ngapi? 200? Kilo matunda mangapi? Kilo 5 mpaka 12, ambao ni matunda kama mangapi? Matunda 60 mpaka matunda 100 kwenye mbegu hii moja. Lakini mtu hawezi kuona huko kama kuna hela, anaona kama kuna. Kwa hiyo kitu ambacho kimekosewa ni watu wanalima kwa mazoea. Mambo ya kilimo imebadilika. Mimi nawaambieni, nimekuja kutoa ushuhuda kwa sababu mimi ni mkulima. Zamani nilikuwa nategemea mziki kuishi kupata njuruku, lakini kiukweli sasa hivi mimi maisha yangu, fedha zangu nyingi ipo kwenye kilimo. Lakini pia tunamshukuru Mungu hata huko kwenye kilimo tunapowakumbusha watu wanatuombea dua na viongozi wanatuona, bado tunapata kazi za muziki na sanaa pia. Nyinyi mmeona juzi Mheshimiwa Rais ameniteua kuwa balozi wa sekta ya maji. Uongo kweli? Rais ana Watanzania milioni 60 waliosoma na wenye akili, lakini kama na Mpoto bado aendelee kumbariki. Naomba mnipigie makofi mengi.
Sawa sawa.
Lakini kwa nini nimekuja kuhamasisha kilimo kupitia East West Seed? Ni kwa sababu mimi maisha yangu, nadhani nyinyi mmesikiliza historia yangu, imeanzia Kigoma. Uongo kweli? Mimi nilikuwa kuli pale Ami pale, kana beba kahawa. Nimefanya kazi Ami miaka mingi sana, miaka mingi sana kama kuli, mbeba mizigo Kigoma. Nilikuwa nakaa Gungu hapa katikati hapa. Kwa hiyo mimi Mwandiga hii yote nilikuwa nakuja naijua vizuri sana. Akagonga, nimekuja sana huko. Lakini kwa sababu nilikuwa sijatoka bado nilikuwa natafuta upenyo wa kutoka, kwa hiyo hamwezi kukumbuka. Sasa nataka niwaambie kwamba mimi nakushauri nenda kajaribu kilimo. Chukua haya maneno yangu, hautakaa ujutie. Na ndio maana mbegu za East West zinaanzia kuanzia gramu 1. Kwa hiyo unaruhusiwa kuchukua gramu 1 ukaenda ukajaribu kwenye eneo dogo, ukajifunza. Ukiona umeweza eneo dogo unaongeza, unaongeza, unaongeza. Nyanya wewe unahitaji kila kitu, unahitaji siku 90 tu. Siku 60 mpaka 75 ambazo mimi naamini wewe kuvumilia unaweza. Kwa hiyo hizi namba za hao mabwana ni bure. Asubuhi, mchana, jioni, wakati wote unapokutana na changamoto yoyote, unatakiwa upige simu useme bwana, shambani kwangu kuna mabadiliko haya. Wanatakiwa waje au wakuhudumie kwenye simu bure, hauhitaji kulipa. Na anatakiwa kuja mpaka shambani kwako popote utaka, hata kama wote mtalima. Mtaalamu wa East West yeye anatakiwa kashalipwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe au mnawachaji nani siku hizi? Mmeanza kuwachaji? Yaani ukiona kakuchaji huyu bwana kazi hana. Wanalipwa mishahara mikubwa tayari, wana exposure kwa ajili ya kumsaidia mkulima. Sasa mimi nataka kukuambia ndugu zangu wakulima, kabla sijatoa zawadi, kwa sababu mimi ni balozi, nataka kwa dakika 5 tu. Watu wengi kuna sehemu wanakosea kwenye kilimo. Kuna watu wamekuja na tunda lolote kutoka kule shamba. Sasa wataalamu, kwa sababu pale nilikuwa tunaongea general, nilikuwa naomba kwa dakika 5 5, kila mtu dakika 5, Utuambie kuanzia kuandaa shamba, mche, mbolea, dawa, kamba na kuvuna. Kwa sababu ukiangalia hii shamba, kama angekutana na hao wataalamu mapema, alikuwa anaweza kuchuma mpaka michumo 16. Mimi kwangu nilichuma mpaka nikasema basi sitaki tena. Nilichuma michumo zaidi ya 18 sijui 20. Sasa zile process ndio zinawafanya watu wanakuwa maskini. Lakini pia hicho kipimo tajitahidi tuhakikishe kwamba Mheshimiwa Waziri anamfikia hizi taarifa, na nimemtafuta ameniambia tu yuko kwenye kikao. Nitaka nimpigie awasikie tu watu wanazungumzia kuhusu, kwa sababu haiwezekani matenga yale ya kwetu 2.5 likawa lile moja alafu ukapata faida. Haiwezekani. Sisi wenyewe lile tunaliona kubwa kule Dar es Salaam ambalo linaingia ndoo mbili tu, si ndio? Ndoo mbili tuna nusu kule Dar es Salaam. Kwa hiyo hizi changamoto zinakwenda, lakini mimi nataka watu waingie kwenye kilimo. Niamini mimi ninachowaambia. Lima. Ardhi ipo, mbegu zipo, mbolea zipo, wataalamu wapo. Siku 75 tu utapata matokeo makubwa na mazuri sana. Tumekuja kuzungumzia nyanya, si ndio? Eti hapa tunaongelea Imara tu, si ndio? Hapa tunaongelea Imara, si ndio? Kwa hiyo nilikuwa nataka kwa dakika 5 kwa ujumla tu, mtaalamu, dakika 5 nataka na stopwatch. Kwa sababu najua utaongea vitu vingi. Ili niwasaidie, kwa sababu mimi haina maana kutoa zawadi kwa mkulima wakati kuna sehemu bado tumechanganyikiwa. Kwa hiyo ataongea dakika 5, alafu nitaruhusu maswali matano kwa watu wote, matano. Mimi nitajua kuyachanganya, kuyacompile hayo maswali, tukatengeneza swali moja kubwa ili utoke hapa na faida. Utoke hapa umeelewa. Haina maana sisi tunaondoka hapa mmemwona mjomba alafu hakuna kitu ambacho kimekushawishi wewe kwenda kuanza kufanya kilimo. Lakini nataka niwaambie, ukitaka kulima, lima mbegu ya East West tu. Na nina sababu za kuambia kwa nini ulime mbegu ya East West tu. Nitakuja kuambia baadaye, lakini sasa hivi ngoja nifanye kwanza kazi ya ubalozi dakika 5, wapitishe haraka haraka, kwa sababu kuna watu wanatumia mbolea ya kukuzia wanakwenda kupandia. Watu wanachanganya zile mbolea, lakini pia watu wanachanganya wakati gani apige dawa, wakati gani amwagilie, unapotokea ugonjwa anatakiwa kufanya nini. Watu hivi vitu wanachanganya sana. Kwa hiyo nataka uambie, na unapoongea kwenye mambo nimekusikia pale unaongea kitaalamu. Hatuna ile mbolea gani ulikuwa unasema ile ya kitaalamu hauna Kiswahili chake? Ile inaitwaje? Yenye P, phosphorus. Kama unaambia watu phosphorus, lakini uambie inafanya kazi gani? Unaweza ukatuambia phosphorus, tusielewe phosphorus nini, sio wote tumesoma, ngine hatujui kusoma. Lakini unaposema phosphorus maana yake kuna kirutubisho gani mle ndani? Kile kirutubisho yeye ndo atakwenda kukiulizia dukani. Hayo mambo ya phosphorus, kaa na utaalamu wako, kaa na madigrii yako, si tuambie kile kidude kina nini ndani, ili nikienda dukani nimwambie bwana, hiyo P nataka uniambie ina hii na hii na hii na hii, mimi nitashika kile kirutubisho. Hiyo mambo yenu ya shule kaa nayo, itakusaidia mwenyewe baadaye, au sio jamani? Haya, mtaalamu, karibu dakika 5 tu, naomba utupitishe kwenye mchakato.